Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqi watawasau bisabr. Nataka nifasiri kama aya mbili kwenye hiyo sura. Nataka nizizungumze kama aya mbili ama tatu katika hiyo sura ili tujifunze jambo kwa wakati tulionao, na ndipo nitakapozungumzia umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Mtume Muhammad, anawaambia Waislamu na anaiambia dunia, anauambia ulimwengu, watu wote duniani, wal asri. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kiapo, wal asri, anaapa kwa wakati. Asri, wafasirina wengi wametafsiri vitu tofauti. Wengine wamesema muda maalum, muda wa alasiri. Wengine wamefasiri kwamba ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wamefasiri ni muda, wakati. Kwa hiyo wal asri, Mwenyezi Mungu anauapia moja ya viumbe vyake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza jambo lolote akaanza kwa kiapo, basi hicho atakachokieleza, hicho atakachokisema kitakwenda hivyo na hakuna mabadiliko. Yaani wanadamu au anachokiapia Mwenyezi Mungu hivyo anavyokizungumza baada ya kiapo, basi hivyo alivyokizungumza ndivyo kitakavyokuwa na hakiwi mabadiliko ya kinyume chake. Mwenyezi Mungu anasema, anaapa kwa wakati, wal asri, anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, mwanadamu anautumia wakati kwa hasara. Naleta tafsiri kidogo, itakuwa nyepesi kunielewa. Wal asri, Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, mwanadamu yu katika hasara. Hasara gani? Ya ule wakati. Yaani Mungu anamwapia mwanadamu kwamba atautumia wakati kwa hasara. Mwenyezi Mungu anaapa kwamba kundi kubwa la binadamu litautumia wakati kwa hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa kundi la wachache walioamini, wa amiru swalihati, wale walioutumia, walioamini watautumia wakati kwa faida. Maana yake nini? Maana yake binadamu katika ardhi hii, sehemu kubwa ya binadamu katika ardhi hii watautumia wakati kwa hasara zaidi kuliko watu watakavyoutumia wakati kwa faida. Na hata ukiangalia katika maisha ya kawaida ya binadamu, katika maisha ya kawaida ya binadamu, wakati mwanadamu anautumia wakati kwa hasara mwingi zaidi kuliko anavyotumia wakati kwa faida. Nakupa mfano. Swala ikitumika muda mrefu tangu adhana mpaka inakimiwa na kuswaliwa ikamalizika, swala ndefu ya kawaida ni dakika 15. Yaani tangu kipande cha adhana mpaka swala ni ndani ya dakika 15. Maana yake katika masaa 24 kuna vipindi vitano vya swala ambavyo ni dhuhuri, asiri, magharib, isha na fajr. Swala tano, ikiwa kila swala inaswaliwa kwa dakika 15, maana yake swala tano zinaswaliwa kwa dakika 75. Dakika 75 ni saa moja na dakika 15. Katika masaa 24 unaacha masaa 22 na dakika 45. Maana yake katika kila siku moja mwanadamu anasali saa moja na dakika 15, anarelax masaa 22 na dakika 45.
Lakini saa 1 na dakika 15 za kumpa Mwenyezi Mungu ambazo Allah anataka mwanadamu azifanye kwa ibada ya swala, kwake hizo ni mzigo sana. Dakika 15 kuzigawa mara tano zikawa dakika zikawa kuzizidisha mara tano zikawa dakika 75. Mwanadamu kuzitumia dakika 15 za swala kwake ni mzigo. Ni heri akatumie saa 1 na dakika zaidi ya dakika 30, yani dakika 90 akiangalia mpira, au dakika 35 akiangalia mieleka, au masaa mawili akacheza zuna, au masaa matatu akacheza bao, au masaa 4 akacheza keram, au masaa 20 akacheza drafti, lakini hayuko tayari kuitumia dakika 15 kwa ajili ya sala. Na ndiyo maana kila adhana inapoaziniwa, mnaweza mji mmoja mkawa na watu 500 Waislamu, watakaokuja msikitini kipindi cha swala hawatazidi 50. Watu 400 wote wameshughulishwa na dunia. Mungu anasema wal asri, anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, mwanadamu anautumia wakati kwa hasara. Mwanadamu gani? Ni huyo ambaye hatumii nafasi yake kwa ibada, hautumii wakati wake kwa ibada, hautumii wakati wake kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na wanaotafuta radhi za Mwenyezi Mungu ni wachache kwa kuutumia muda kuliko wanaotumia muda kwa hasara. Na nyinyi mtakuwa mashahidi, Waislamu katika eneo hili la Yombo ni wengi kuliko wasio Waislamu, lakini sala ya magharibi hii na sala ya isha tumesali safu zisizozidi 4. Kwa nini tumesali safu zisizozidi 4? Kwa sababu wengi wanautumia wakati wao nje ya hapa. Kuna ambao saizi wanaangalia TV, anasema mimi siwezi kwenda msikitini, naangalia taarifa ya habari. Kuna ambao wanaangalia, wanasikiliza michezo na kuangalia michezo kwenye TV. Kuna ambao wako kwenye vijiwe wanatia story tu. Kuna ambao wamekaa mahali fulani wanatia story na familia zao tu. Adhana wameisikia, muadhini wamemsikia, wajibu wa kusali wanaujua, lakini sheitani amewapambia muda wa nje, wanautumia wakati wao kwa mambo ya dunia na wameacha katika ibada ya swala. Mungu anasema innal insana lafi khusrin, mwanadamu atautumia wakati kwa hasara. Mwanadamu yu katika hasara. Hasara gani mwanadamu anaipata? Ni kile kitendo cha kuutumia wakati kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ameumbwa, ameletwa duniani, amepangiwa utaratibu wa kuishi. Na Mwenyezi Mungu ana hasira sana usipofuata utaratibu wake. Japokuwa yapo mambo Mwenyezi Mungu amejikomiti kuyafanya hata kama unamuasi, lakini kumbuka iko siku utakutana naye na utajibu nafasi aliyokupa uliitumiaje. Na Mwenyezi Mungu ana wivu. Mwenyezi Mungu ana wivu kuliko mie na wewe tuliooa wake. Mwenyezi Mungu ana wivu kuliko wewe unavyomuonea wivu mkeo. Mungu hapendi kabisa kuona mwanadamu anaishi kinyume na matakwa yake, na ndiyo maana akauandaa moto wa Jehanamu. Mwenyezi Mungu kuandaa moto ni dalili ya kuwa ana wivu. Anataka kukuona maisha yako yanamtukuza na kumtaja yeye, sio maisha yako yanatukuza na kutaja viumbe alivyoviumba yeye. Lakini leo wanadamu hatulijui hilo, lakini Mola wetu ana wivu. Wewe mke umemuoa kwa mahari, mahari tu umelipia mahari, kalelewa na wazazi wake, kasomeshwa na wazazi wake, kakuzwa na wazazi wake, lakini ukiambiwa mahari 250,000 ukazilipa ukaozeshwa, nimekuozesha, nimemuoa, ukammiliki ndani, simu yake pia unafanya kuikagua, kina nani wanampigia pigia. Ikiwa wewe unamwonea wivu mkeo uliyemlipia mahali, ambaye hukumkuza kwa uniform za shule wala viatu vya utoto, mmekutana kimjini mjini, watu wazima watupu, una wivu, unapekua simu yake, huwezi kukubali siku moja akakuaga jioni kwamba anaenda kulala kwa fulani kwa sababu huyo fulani anampenda. Unaweza ukamtia ngumi, ukamng'oa meno ya barazani na ukapeleka kesi kwao, kwa nini anaenda kulala kwa mwanamume mwingine na mimi ndiye niliyelipa mahali.
Mungu amekuumba wewe kakuweka tumboni kwa hiari yake. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe kakuweka duniani kwa hiari yake. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe anakupa uhai kwa hiari yake. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe anakupa riziki kwa hiari yake. Mwenyezi Mungu amekuumba wewe amekupa umbile la mvutio kwa hiari yake. Alafu wewe unamwabudu asiyekuwa yeye, unataka Mungu akusamea kuache bure bure tu. Na wewe mkeo uliomuoa kwa mahari ya 250, 250,000, unataka kupigana na ngumi na watu, nitaua mtu mimi, nitaua mtu mimi. Ikiwa Mungu amekuumba wewe bure, hutaki kumwabudu na unaona jambo la kawaida tu, vipi hali yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyokufanyia? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatufanyia mengi. Allah anatufanyia mengi, sisi tunataka tumshukuru. Na moja ya shukurani zetu ni ibada. Waislamu wengi hawapendi kuswali. Yaani moja ya maradhi walionayo kundi kubwa la Waislamu duniani ni kuichukia ibada ya sala, ambayo ni ibada muhimu sana, kwa sababu ndiyo ibada inampa mawasiliano na Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku. Nani leo ana phone book alafu anakaa mwezi mzima mbali na mkewe hampigii simu? Yupo? Nani leo ana simu alafu amekaa mbali na mkewe mwaka mzima hajampigia simu? Yupo? Au rafiki yako wiki nzima hujampigia simu? Yupo? Ikiwa kipenzi chako, rafiki yako, mke wako, mume wako, muda wote unatamani kumsikiliza kwenye simu sauti yake ili upate kuburudika kwa sauti yake, seuze Mungu aliyekuumba na kukupa uhai. Alafu tunalalamika maisha magumu. Nani atakutengenezea maisha ikiwa yule mtengenezaji wa maisha huna mawasiliano naye? Dalili ya kwanza ya mpenzi kwa mpendaye ni mawasiliano. Narudia tena kipande hiki unielewe vizuri. Dalili ya kwanza ya kukuthibitishia mapenzi kwa umpendaye ni namna unavyowasiliana naye. Sijui naeleweka maneno haya? Mmenielewa haya maneno? Yaani dalili ya kwanza ya kuthibitisha watu mnapendana ni namna mnavyofanya nini? Mnawasiliana. Yaani kwa simu, iwe kwa barua, iwe kwa salamu, lakini fulani ajue kwamba kanikumbuka na kanisalimia. Ikiwa mawasiliano dalili ya kwanza kwa mapenzi kwako na yule umpendaye, basi Mwenyezi Mungu ameweka njia ya mawasiliano na yeye ni swala tano. Kile kitendo cha kukaa ukasujudu mara tano kwa siku katika ibada ni dalili ya mawasiliano na Mola wako, na Mungu anakutambua wewe ni katika vipenzi vyake. Kinyume chake, mtu yoyote asiyependa kusali sala tano, huyo sio rafiki wa Mungu, na riziki anayokula ni wajibu wa Mungu aliyojikomiti kwake tu. Lakini siku ukikutana naye jiandae. Ndugu yangu unayenisikiliza kwenye haya maneno, tengeneza mahusiano yako vizuri na Mwenyezi Mungu kwa kuanza ibada ya swala sasa. Hujachelewa. Swala ndiyo mahusiano na mawasiliano ya karibu ya Mwenyezi Mungu, na ukiitumia swala vizuri kila kitu kitakwenda sawa. Na ukiibwaga swala, maisha yako yatakuwa ya dhiki mpaka unakwenda kaburini. Na ninaposema maisha ya dhiki, kuna watu wengine wanadhani maisha ya dhiki lazima uwe huna pesa. Unaweza kuwa tajiri na Mwenyezi Mungu akakupa dhiki. Kuna watu wanamiliki pesa mpaka hawajui pa kuziweka, lakini Mungu kwa ufundi wake kawatwanga kwa magonjwa mawili tu, ana presha na kisukari. Hali chai isipokuwa imewekwa iko chukuchuku, hali chakula chenye mafuta, lakini tajiri huyo anakula majani. Yaani Mungu kamtihani mtu na pesa alizonazo, anamlisha mboga ya majani, anashindana na sungura kula majani. Leo kala bamia, kesho kala sijui cha matembele, kesho kutwa sijui kala kisamvu, hagusi nyama. Na Mwenyezi Mungu kamhofisha kwa maneno ya daktari, hata ukimpelekea chai na nusu kijiko cha sukari anakutolea macho, utafikiri unataka kumtoa roho. Hamjui mimi nina sukari, hamuoni mnataka kuniua, mle mali zangu mapema. Maana yake hata hizo mali huna faida nazo. Wewe unakunywa chai haina sukari, una faida gani na hiyo pesa yako? Maisha ya dhiki wala hayamaanishi lazima uwe maskini. Unaweza kuwa una kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akakunyima ladha ya maisha. Tajiri una pesa za kutosha, unaweza kununua chochote, Mungu akakutia presha na sukari, akakuondoa nguvu za kuendea msalato.
Jioni unamwangalia mkeo kaa dadako, alafu unamwacha maskini mwenye maisha magumu anakula tembele na muhogo, lakini chuma kimewaka moto. Akikaa kwenye starehe yake ana starehe kweli kweli. Wewe na pesa zako zote huna unachoonja, maisha yako ya dhiki. Ukipata moja leo, mnakutana wiki ijayo. Namaanisha moja safari, kama hujanielewa shauri yako. Mungu anaweza kukutia mtihani kwa jambo dogo tu. Mungu anaweza kukupa kila kitu alafu akachomoa tu mrija mmoja tu wa afya akanyofoa nyofo, alafu ukawa ile afya yako inalegalega, maisha yako ya dhiki. Mungu ametutihani